Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu.
Mpenzi mtazamaji wa Bulldozer TV, natumai kwamba ni mzima wa afya njema kabisa. Naitwa Nabii Bulldozer na kipindi hewani ni Nuru ya Ulimwengu. Na siku hii ya leo kuna mambo kadha wa kadha nahitaji nizungumze na wewe kwa ajili ya kukusaidia hasa kuhusiana na kitu kinachoitwa nuru ya ulimwengu. Nini maana ya nuru ya ulimwengu? Nuru ya ulimwengu inaweza kusaidia nini kwenye maisha yetu ya kila siku? Siku ya leo siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe.
Kwa majina ninaitwa Nyota ya Mungu. Watazamaji wetu karibu sana.
Okay, asante sana. Kama ulivyomsikiliza, niko na mtumishi wa Mungu Nyota ya Mungu, na nitakuwa naye kwa ajili ya kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu wetu hali hai. Karibu sana, tuende wote katika dakika chache ambazo ninaamini zitakuwa ni za muhimu na zitafanyika kuwa nuru kwenye maisha yako, zitafanyika kuwa msaada kwenye maisha yako pale ulipokuwa unakwama katika masuala mbalimbali ya kiroho. Naamini kupitia kipindi hiki utaenda kufunguliwa zaidi. Leo tumejikita zaidi katika swala zima la nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu ni nini na inaweza kutusaidia nini kwenye maisha yetu? Je, tunaweza kufaidika na hii nuru ya ulimwengu pasipo kuelewa nuru ya ulimwengu ni nini na ni nani na kwa nini nuru ya ulimwengu? Nafikiri hayo ndiyo mambo ya muhimu ambayo unastahili kuyajua na kuyaelewa siku hii ya leo. Kwanza kabisa niseme nuru ya ulimwengu tayari iko ulimwenguni, na wenye kuiona hiyo nuru ni wale ambao wamekubali kunyenyekea, wamekubali kuondoa tamaa zao za mwili, wamekubali kujishusha na kuamini ya kuwa nguvu za Mungu zipo na zinaishi. Ni wale ambao wameelewa ya kuwa uko utaratibu wa Mungu kila itwapo leo wa kumtafuta mwanadamu ili apate kuishi kwa amani. Na mojawapo ya vitu ambavyo Mungu amevileta hapa ulimwenguni ni nuru yake ambayo ikiangaza kwenye maisha ya watu wanafanikiwa kirahisi mno, wanabarikiwa kirahisi mno, wanavuka katika changamoto zao ambazo wamekuwa nazo kila siku kirahisi mno. Kwa ufupi, kabla sijaendelea mbele, mtumishi wa Mungu, naomba ufungue kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12, soma mstari mmoja wa 46, ile tupate mwongozo mzuri, na naamini watu wengi usipogusa maandiko kidogo hawawezi kukuelewa kirahisi, kwa sababu wengi walishapotelea kwa yale yaliyoandikwa. Basi hatuna budi na yenyewe kuyagusa, japo tunao uwezo wa kufundisha na kuhubiri pasipo kuyagusa hayo maandiko na watu wakafunguliwa.
Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 46 imeandikwa: Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Aha. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Tulia tu hapo hapo. Ukisoma kwenye maandiko, huo mstari unatufungua kabisa kuelewa nini maana ya nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu sio kitu tu kwamba kipo tu ili mradi ni jua, ni mwezi au ni nini. Hapana. Nuru ya ulimwengu, Bwana Yesu anatuhakikishia kabisa ya kuwa yeye amekuja ili awe nuru ya ulimwengu, na kila amwaminie hasibaki kwenye giza, bali awe na nuru. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa kwamba mwanzilishi wa nuru ile iliyopotea kwa muda mrefu, kwa miaka mingi ulimwenguni, mwanzilishi wa hiyo nuru ni Mungu mwenyewe ndani ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo nuru ya ulimwengu, chanzo cha hiyo nuru ni Yesu Kristo aliye hai.
Na katika maandiko tunajifunza kwamba yeye amekuja ili afanyike kuwa nuru kwako, ni mpaka kwanza umwamini. Pasipo kumwamini, nuru hiyo haiwezi kuja kwako. Ndio maana Mungu wakati anatoa sauti yake, Yesu akiwa yuko Yordan kwa Yohana, sauti ikatoka mbinguni kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Maana Mungu alishajihakikishia kwamba katika huyo kuna nuru ya kila kitu, kuna mwanga wa kila kitu. Yesu akiwa katika utendakazi wake, watu wengi walipata mwanga. Wale waliokuwa vipofu tuliona wanaona, tuliona wale waliokuwa viwete wanainuka na kutembea tena, waliotokwa damu kwa miaka mingi tuliona zinakoma, waliokuwa wamekufa tuliona wanafufuka, wanakuwa wazima tena. Wale waliokuwa wamepoteza mwanga kwenye maisha yao, nuru ilirejea ghafla. Ni ukweli na ushuhuda wa kweli kabisa kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Na Yesu amefanya kazi yake, akatengeneza mitume wake, wanafunzi wake kwa umakini sana, na hawa baadaye akawatuma kazi, akawafanya wao kuikamilisha ile nuru, kuiendeleza hii nuru kwa maisha ya watu. Kuna mtu anaweza asinielewe hapa. Habari ninayohitaji nikuletee mpaka hii leo, nuru hii inaendelea kuwepo kwenye maisha ya watu, kuwepo ulimwenguni kupitia mitume wa Yesu Kristo na manabii wake pia. Maana Yesu Kristo amefanya kazi, ametengeneza mitume na manabii pia, na wao amewageuza kuwa nuru pia kwa watu. Ndio maana hii leo una kila sababu ya kwenda mahali waliko wapakwa mafuta wa Mungu ili wapate kukusaidia katika changamoto zako unazopitia. Unashangaa hii leo unatoka una changamoto yako, unaumwa mahali au umekwama mahali, unapomwendea mpakwa mafuta wa Mungu, ghafla tu unashangaa unafunguka kirahisi. Kama ulikuwa unaugua kansa, una presha, una sukari, unashangaa magonjwa yanatoweka kirahisi. Maana yake mwisho wa siku unaanza kushukuru, unasema Bwana Yesu ameniponya, Bwana Yesu ameniokoa. Lakini uliyekutana naye ni mtume fulani, ni nabii fulani. Baada ya kukuombea ukapata uhuru, ukaona mwanga katika hilo giza lililokuwa limefunika maisha yako. Hebu soma kwenye huo mstari tena.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Anajitambulisha kwamba yeye amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Ni sawa na hapa ninapoweza kukuambia kwamba mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ndio,
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
ili kila mtu aniaminie asikae gizani. Hebu nisikilize, chanzo cha wewe kupata mwanga, kupata nuru katika giza kubwa ulilo nalo ni kuamini huyu aliyetumwa. Maana yeye amekuja afanyike nuru katikati ya ulimwengu, lakini chanzo cha yeye kuonekana kwamba ni nuru ni kuaminiwa, ni kusikilizwa. Ndio maana Yesu wakati anawatuma mitume wake ulimwenguni waieneze Injili, alisema kila atakayewaamini na akabatizwa ndiye anayeokoka. Chanzo kipo katika kuamini. Hii nuru kuipokea ni pale tu unapoamini. Ni kweli, yawezekana unaitafuta hii nuru ya ulimwengu mpaka leo haujaelewa, lakini Yesu baada ya kufanya kazi na akaamua kuachilia mamlaka juu ya mitume wake, manabii wake, amewafanya hawa kuwa nuru sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na unapowaelewa na kuamini na kuwasikiliza, huko mwanga unakuja, ipo nuru inakuja kwako, iko neema inakuja kwako. Pasipo kusikiliza na kuamini, utashangaa unaendelea kufunikwa na giza la muda mrefu ambalo haliwezi kupotea kamwe, kwa sababu tu haujakubali, haujaamini. Yeye anasema amekuja ili afanyike nuru ya ulimwengu. Ndiyo,
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Wapakwa mafuta wa Mungu wamekuja ili wafanyike kuwa nuru katikati ya giza. Ndio maana kila itwapo leo mitume na manabii wanapigana, wanapambana kuhakikisha watu wanapata mwanga, kuhakikisha watu wanavuka pale walikokwama. Maana kuna vitu vingi ni giza. Yawezekana ninapozungumza giza hauelewi ninaongelea kitu gani. Giza ni hizo changamoto, shida zinazokukabili, magonjwa yasiyokoma, mikosi isiyokoma, kesi zisizoisha. Hilo ndilo giza katika ulimwengu huu. Ni nani sasa mwenye uwezo wa kuyafuta hayo? Nahitaji nikueleze, baraka na nuru Mungu ameviweka ndani ya mitume na manabii wake. Unapowasikiliza na kuwafuata wapakwa mafuta wa Mungu, utaona mwanga kwenye maisha yako, utapata kufunguliwa, utapata kuinuliwa. Hauhitaji kuendelea kujiuliza maswali mengi, kwa maana tayari nuru iko mlangoni mwako. Nuru inagonga kwenye moyo wako. Acha kushupaza shingo lako, acha kusema saa hii hakuna mitume, hakuna manabii. Hayo ni mafundisho mepesi na ya kijinga. Hiyo ni imani potofu ya kuamini kwamba hakuna mitume, hakuna manabii leo. Nahitaji nikueleze, mitume wa Mungu wapo, manabii wa Mungu wapo, na usipowasikiliza huwezi kufunguka, huwezi kupata mwanga. Ukiendelea kuamini kwamba walioko leo wanaofanya miujiza na ishara basi wote ni kwa nguvu zisizotokana na Mungu, hiyo ni kumshusha Kristo chini, ni kumrudisha Yehova chini, ni kuonesha kwamba basi utendakazi wa Mungu haupo katika generation ya sasa hivi. Lakini nahitaji nikueleze, Yesu amekwisha kurudi na nguvu zake zinajidhihirisha ndani ya wapakwa mafuta wake, ndani ya mitume na manabii wake. Ukiwasikiliza hao utapata mwanga kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu ndiye chanzo cha hii nuru. Yesu ndiye nuru. Yesu ndiye ameachilia mamlaka juu ya wapakwa mafuta wake ili wakaiendeleze hiyo nuru. Haujanielewa? Hebu nisomee kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Tusikilize hapo kumeandikwa kitu gani?
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 12.
Aha, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 12, ndio.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Basi Yesu akawaambia tena na akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anitafutaye hatakwenda gizani kamwe.
Yule anayenitafuta hatokwenda gizani kamwe. Hapa kuna wajibu wa wewe kufanya ili giza hilo liondoke. Una kila sababu ya kuongeza bidii ya kumtafuta Kristo. Na unamtafuta wapi sasa? Wako wapakwa mafuta wa Mungu, wako tayari kukuelekeza hiyo njia, njia ambayo yenyewe hiyo njia ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Soma huo mstari.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Akasema yeye peke yake ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye ndiye chanzo cha nuru juu ya walimwengu wote, juu ya hayo yanayokutatiza, ndiye chanzo, ndiye nuru. Yaani hata ungekuwa unazunguka wapi, unakwenda wapi, pasipo yeye, pasipo Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hamna nuru, hamna mwanga kabisa. Maisha yako yatakuwa ya kuhangaika, maisha yako yatakuwa ya tabu na dhiki. Yeye ndiye nuru. Ndio
Yeye anitafutaye hatakwenda gizani kamwe,
ukianza kumtafuta, ukaamua kumwendea yeye, ukatoka kwenye ubishi, maana watu wengi ni wabishi, watu wengi hawaamini hizi habari, watu wengi wanafikiri hizi ni stori za kusadikika. Nahitaji nikueleze, this is not a myth story. Ni habari ambazo zina ukweli ndani yake. Unapoamua ukaanza kumfuata Kristo, ghafla utaona mambo yanabadilika. Ghafla utaona mwanga unakuja kwenye maisha yako. Ghafla utaona nuru ambayo umeikosa kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Endelea.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Wewe unapomfuata Kristo utaiona nuru, tena nuru ya uzima. Hautatembea gizani tena, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Yohana 9 mstari wa 5.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 5.
Ndio.
Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Anasema ule muda nikiwa nipo ulimwenguni, mjue mimi ni nuru. Aha.
Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate.
Aha. Hebu sikiliza. Akasema muda ambao nipo, maana yake Mungu anafanya kazi muda ambao madhabahu zake ziko kazini. Madhabahu ni wapakwa mafuta wa Mungu. Unapowaona wapo kazini, wanafanya kazi, watu wanafunguliwa, viwete wanainuka na kutembea, magonjwa yanaisha, kesi zinakomeshwa. Maana yake saa hiyo utendakazi wa Mungu huko ulimwenguni. Na utendakazi wa Mungu ukiwa hupo, lolote linaweza kufanyika. Ufunuo wowote unaweza kujitokeza. Chochote kinaweza kufanywa kwa sababu utendakazi wa Mungu hupo duniani. Ndio.
Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Akasema muda ambao nipo sahihi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda ambao nipo. Usisubiri wapakwa mafuta wa Mungu wakae mbali na wewe. Saa ambayo wako karibu na wewe ndipo mwanga unatokea. Maana hawa wamepewa mandate ya kutamka na vitu vikatokea, kwa sababu wao ndio nuru pia ya ulimwengu, na hawa ndio wanakamilisha mpango mzima wa Yesu Kristo ambao Mungu ameuanzisha ndani yake kwa ajili ya kuleta mwanga mpya na nuru mpya ulimwenguni. Ndiyo, endelea.
Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini,
Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini. Ndiyo.
akafanya tope kwa yale mate,
Akafanya tope kwa yale mate, akafanya tope kwa yale mate aliyotema chini. Aha.
akampaka kipofu tope za macho.
Akampaka kipofu tope za macho. Ndiyo.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu.
Alipomaliza kumpaka tope alilochanganya na mate yake, huyo kipofu akamuelekeza, nenda hapa, kuna kitu nataka nikufungue ili uelewe. Yesu anaanzisha wokovu ndani yako, lakini huo wokovu ili ukamilishwe, wako wapakwa mafuta wa Mungu ambao unatakiwa kujitunza kwao, kuendelea kuwasikiliza, kuendelea kuwaamini, ili ile kazi Yesu Kristo aliyoianzisha ndani yako, ule wokovu alioanzisha ndani yako, ule uponyaji aliouachilia ndani yako, uendelee kuishi na kufanya kazi ndani yako. Kuna mahali atakuelekeza, na si mahali kwingine, bali kwa mitume wake, kwa wale aliowaamini na kuhakikisha kwa ajili ya kazi za kimadhabahu, ili waendeleze ule ufalme na ile nuru aliyoianzisha ndani yako. Hebu sikilize hii scenario, nafikiri utanielewa. Anzia kwenye tope hapo.
Akampaka kipofu tope za macho,
Akampaka kipofu tope za macho,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu.
akamwambia nenda ukanawe katika birika la Siloamu.
Maana yake
Kwa maana yake, kwa yule aliyetumwa.
aliyetumwa.
Yesu anaanzisha uponyaji, anaanzisha safari ya wokovu ndani yako, anakupa imani ya kuamini. Lakini angalia anachokifanya hapa, anamuelekeza huyu kipofu, kwa maana kwamba ili huu muujiza ninakufanyia, huu uponyaji ninauachilia kwako, nenda kwa yule aliyetumwa na mimi, ukajitunze hapo, ukanawe maji. Maji ni mafundisho, manake ukaendelee kuogelea katika yale mafundisho yenye uhai, ili huu muujiza ninaufanya leo, uponyaji ninauachilia kwako leo, uendelee kudumu. Akamwambia nenda katika birika la Siloamu ukanawe maji. Huyo Siloamu manake ni kwa mpako wa mafuta wa Mungu, kwa maana aliyetumwa. Ni kweli wokovu ulio nao Yesu ndiye ameuanzisha ndani yako, imani ulio nayo Yesu ndiye ameanzisha ndani yako, lakini ili hiyo imani iendelee kufanya kazi, lazima uende kwa mpako wa mafuta aliyeaminiwa na Mungu, ili hiyo imani yako iendelee kufanya kazi. Sijui kama unanielewa.
Yaani nahitaji nikueleze, neema ulionayo ndani yako, upako ulionao ndani yako ni sawasawa na simu. Simu ukiitumia kwa matumizi mengi, inafika hatua inaishiwa chaji, unahitaji kuweka chaji ili uibusti tena. Kwa hiyo usije ukajihakikishia usalama kwamba kwa sababu nimeokoka leo basi nikae nyumbani niombe, nikae nyumbani nitulie, ninamjua Yesu. Hapana, lazima uendelee kuchochea kuni. Kuni ni maombi. Lazima uendelee kuchochea ili moto usizimike. Na ni nani wa kuchochea sasa? Lazima ujinyenyekeze kwa wapakwa mafuta wa Mungu ili waendelee kukuelekeza, maana Mungu haongei na kila mtu. Nahitaji nikufungue hiyo. Kuna watu wanajidanganya bure kwamba Mungu yuko kila mahali, anaongea na kila mtu. No, Mungu haongeagi kwa umati wa watu. Mungu anaongeaga na moja na wapakwa mafuta wake. Mungu, kuna mtu anampa siri kwa ajili ya wengi. Wana wa Israeli wanatoka utumwani, Mungu hakuwa anasema na wao. Yuko mpakwa mafuta anaitwa Musa, ndiye alizungumza naye habari zote. Na Musa alipokuwa akisema ule ujumbe wake ndio ulikuwa unatimia. Wa wengine waliokuwa wanalalamika pembeni yake hatukuona matokeo. Lazima uelewe hilo. Hapa Yesu anampaka. Kwa nini Yesu anatumia tope na mate yake? Nikufungua ufahamu wewe ambaye unasema ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ukishaipokea nuru na neema, wewe huko huru, hauko chini ya sheria, huko huru. Unaweza kutumia revelations mbalimbali sawa sawa na kusudi la Mungu, ili mradi tu kukamilisha watakatifu. Huduma hazifanani na watumishi hawafanani, ila anayetenda hizo zote ndani ya wapakwa mafuta wake ni Mungu mwenyewe. Hapa Yesu anamuona kipofu hakuanza kushusha maombi. Aliona huyu kwa imani alionayo kwangu tu chochote nitakachokifanya kitaleta matokeo. Akatema mate kwenye tope, akafinyanga lile tope na akampaka, kisha akamwelekeza kanawe maji sehemu fulani kwa yule aliyetumwa. Wewe unafikiri Yesu alikuwa ameshindwa kumwombea yule? Angeomba. Na kwa nini hajaomba? Maana yake hapo ninakufungua pia katika matumizi ya vifaa vya kiroho ama vifaa vya utakaso. Wengine wanasema ni vifaa vyenye upako ndani yake. Inawezekana ili mradi kwa mafunuo maalum kwa ajili ya kukwamua jambo fulani. Maana Mungu hudhihirisha pia nguvu zake kupitia vitu. Kuna watu hawaamini katika maneno yanayotamkwa, wanaamini katika kuona vitu. Yesu alijua imani za watu jinsi zilivyo, maana alianza kushuhudia hayo matukio kwa mwanamke mmoja aliyejipenyeza katikati ya umati wa watu, akagusa pindo la vazi lake na akapata uzima. Akajua watu wanaamini pia hata katika vitu, kwamba hata nikigusa nguo ya huyu mtu nitakuwa salama. Haleluya! Lazima uelewe mwana wa Mungu na ufunguke ili maisha yako yapate kufunguliwa. Hakika nuru ya ulimwengu iko, na hii nuru Yesu mwenyewe amekwisha kuachilia mamlaka kwa wapakwa mafuta wake ili waikamilishe nuru. Ndiyo maana unaona hapa Yesu yeye ameanzisha nuru juu ndani ya kipofu fulani baada ya kumtia tope ambalo ametema mate yake, kisha anamuelekeza kwa mpako wa mafuta, kwa maana yule aliyetumwa, nenda katika birika la Siloamu ukanawe yale maji utakuwa mzima. Soma pale,
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda kanawe katika birika la Siloamu,
maana yake aliyetumwa.
kwa maana yule aliyetumwa. Ndio
Basi akaenda na kunawa.
yule kipofu akaenda na kunawa. Kazi ipo kwenye kusikiliza maelekezo. Unapokwenda mbele za wapakwa mafuta wa Mungu, mara nyingi utakuta hawakuombei sana, watakupa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi. Hata ukiangalia Musa, wakati Farao amekuwa king'ang'anizi, Musa alikuwa akitoa maelekezo kwamba jioni ya leo atachinjwa mwanakondoo, kila mtu atatakiwa kuitwaa damu kisha apake kwenye kizingiti cha nyumba yake, na Mungu ataachilia pigo la umauti pale ambako huyo roho wa umauti atakuwa anapita. Akikuta kwenye kizingiti kumepakwa damu, atajua huyu Mwisraeli. Mahali ambako hamna damu, hapo roho wa umauti alipokuwa anapita, mtoto wa kwanza amekufa. Maelekezo. Na kama kuna Waisraeli ambao hawakusikiliza yale maelekezo ya Musa, wakayadharau, wakasema kupaka damu tu hiyo haiwezi kuzuia chochote, wakawa ving'ang'anizi na wenyewe walikutwa na janga. Wapakwa mafuta wa Mungu walioaminiwa na Mungu wanapenda sana kutoa maelekezo, maana katika maelekezo, katika maagizo kuna matokeo. Atakwambia fanya hivi, atakwambia omba namna hii, atakwambia zingatia maombi ya saa hizi na saa hizi, atakuelekeza fanya hivi na hivi. Maana mara nyingi matokeo ya kile tunachokihitaji yamebebwa na maelekezo tunayopewa kutoka kwenye vinywa vya wapakwa mafuta wa Mungu. Hapa Yesu anamuelekeza kipofu, anamwambia baada ya kumpaka lile tope, anamwambia nenda katika birika la Siloamu ukanawe yale maji. Huyu kipofu kama angedharau akasema haya maelekezo niliyopewa hayawezi kunisaidia, mbona kama ni maelekezo mepesi, sijui kama angepata matokeo. Soma hapo.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika Siloamu,
Akampa maagizo, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Ndio,
maana yake aliyetumwa.
kwa maana nenda kwa mtu yule aliyetumwa kwa kazi maalum ya ukombozi, kazi maalum ya uponyaji, kazi maalum ya kukomboa watu kutoka kwenye ufalme wa giza. Ndio.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Kilichomsaidia huyu kipofu siyo kigugumizi na kushupaza shingo. Yeye alisikiliza maelekezo na akayatii. Akaenda kwa yule aliyetumwa, akanawa yale maji. Ghafla tu, kirahisi mno, akaona. Penzi mtazamaji, yawezekana unajiuliza sana, mbona umeenda kwenye maombezi kwa muda mrefu lakini haufanikiwi? Jambo la kujiuliza, unapopewa maagizo unatii? Unapopewa maelekezo unayazingatia? Maana katika kutekeleza maagizo, hicho ndicho kipimo cha imani. Mungu anawaambia akina Musa, wamefika mbele ya bahari, hawaoni njia, hawaoni mahali pa kwenda. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Anasema na fimbo. Sasa nyosha hiyo fimbo juu ya hiyo bahari. Musa kama angekuwa king'anganizi akasema hii fimbo itafanya kitu gani? Wangekuwa hapo wamezuiliwa na bahari mpaka leo. Kwenye maagizo kuna matokeo. Kwenye maagizo kuna nuru. Ndio maana Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mkinisikiliza hamtaenda gizani tena, mtakuwa na nuru. Chanzo kipo kwenye kusikiliza. Kusikiliza maana yake ni kutii na kutekeleza kila ambacho naambiwa. Mtazamaji, usipotoshwe na habari za wachache wasioamini habari za ufalme. Mungu ameshatuma wapakwa mafuta wake, mitume na manabii wake wako kazini mpaka leo. Tumeshuhudia watu wengi wakifunguliwa na kuokolewa. Tumeshuhudia watu wengi wakivushwa kirahisi katika changamoto zao ambazo zimekuwa zimewakabili kwa muda mrefu. Usibeze habari hizi. Nimetumwa kwako kukueleza ukweli ili upate kufanikiwa. Nimetumwa kwako kukutangazia uhuru. Unaposikiliza na kutii, maisha yako yanabadilika kirahisi. Njia yako inafunguka kirahisi. Unauona mlango ulio wazi mbele yako wa kwenda kwenye mafanikio yako kirahisi. Lakini ukiendelea kushupaza shingo lako, hakika maisha yako yatakuwa magumu. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu kila mahali, uzidi kufunguka katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu.
Buludoza TV, reconnect me to God.